Tumshukuru Bwana. Baba, nakushukuru. Mungu nakutukuza. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Thank you for your grace, my Lord. Asante kwa ajili ya grace yako. Asante kwa ajili ya grace yako. Asante kwa ajili ya grace yako katika eneo la ibada. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Some kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 7 mstari 34 na 36.
Mambo ya Walawi sura ya 7 mstari wa 34 hata ule 36. Neno la Mungu linasema, kwa maana hicho kidari cha kutikiswa na huo mguu wa kuinuliwa nimevitwaa kwa wana wa Israeli katika dhabihu zao na sadaka za amani, nami nimempa Haruni kuhani na wanawe kuwa haki yao ya milele kutoka kwa wana wa Israeli. Hii ndiyo sehemu ya Haruni na sehemu ya wanawe katika kutiwa mafuta kwao, katika hizo dhabihu zisongezwazo kwa Bwana na kwa njia ya moto, siku hiyo aliyeiweka ili watumikie Bwana katika kazi ya ukuhani.
Hallelujah.
Mstari wa 36, sehemu ambayo Bwana aliagiza wapewe wana wa Israeli siku hiyo aliwatia mafuta, ni haki yao ya milele katika vizazi vyao vyote.
Hallelujah. Hallelujah. Prayer point yetu ya kwanza inasemaje? Tusome wote kwa sauti. Tusome wote kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea mwezi wa 6 na tuko kwenye maandalizi ya mwezi wa 6. In our focus today ni juu ya haki yako. Mwambie jirani yako leo, sijui kama unajua umuhimu wa kutafuta haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wakati unasoma hii prayer point ukitafakari siku nzima ya leo, sijui kama unaweza kuanalyze kwamba kuna haki yangu mahali imekamatwa. Mungu alichoniahidi siku ya leo atakachoenda kukifanya kwenye ibada hii. Kuna watu hapa wanatokea familia za kikuhani. Naposema familia za kikuhani, ni Mungu aliwatenga toka wakiwa kwenye matumbo ya mama zao. Kuna familia zilitengwa toka asili na asili, na Mungu alizitenga kwa ajili ya kazi ya ufalme, na Mungu akaainisha haki zao katika hizo familia. Kwa hiyo hata vita ambazo wanapitia kila siku, wanapitia vita kwa sababu ya lile agano la ukuhani. Napozungumza kuhani, familia za kikuhani, nazungumza juu ya familia ambazo Mungu alizitenga toka asili na asili, na Mungu akaweka agano lake. Maana yake ndio familia ambazo Mungu aliziruhusu akazitengeneza ili wafanyike kuwa vyombo teule vya ibada. Listen to me very careful. Tunapozungumza ukuhani wa ndani ya familia, maana yake Mungu anajua kwenye hiyo familia, hata kama watu wote watanyamaza, Ila kuna familia ambayo watainua ibada. Kwa hiyo kama kuna familia ambao watainua ibada, maana yake ni kuna portion maalum, kuna mgao maalum ambao Mungu aliamua kuutengeneza kwa makuhani. Haleluya. Makuhani ni vyombo teule vilivyobeba mahusiano na Mungu aliye hai. Kwa hiyo hawa makuhani Mungu anakuwa amewatenga kwa ajili ya shughuli maalum. Ukitaka kujua makuhani ni Mungu huwatenga kwa ajili ya shughuli maalum. Hata miungu mbalimbali waga inawatenga makuhani kwa ajili ya shughuli za kiibada. Kwa hiyo akina Haruni Mungu aliwatenga kwa ajili ya ibada. Wakina Haruni Mungu aliwatenga kwa ajili ya ibada. Mungu aliwapa ofisi ya ibada wakina Haruni. Ile ofisi haikuwa kwa Musa, ile ofisi ilikuwa kwa kina Haruni. Maana yake Mungu aliwapaka mafuta kwa ajili ya ibada. Maana yake Mungu alikuwa akiangalia vyombo vya ibada, alichokuwa anawaangalia wa kwanza ni wakina Haruni. Kwa hiyo kuna familia ambazo zimetengwa kwa ajili ya shughuli za kiibada. Na Mungu alipowatenga kwa ajili ya shughuli za kiibada, Mungu alihakikisha vizazi vyao vyote kuna haki zao. Mwambie jirani yako nilichosema. Nisikilize nikusaidie. Kuhani ni chombo kilichobeba mahusiano. Kwa hiyo kama kuhani ni chombo cha Mungu, maana yake kuhani anamwakilisha Mungu duniani. Si ndio? Si ndio? Mwalimu wangu wa diplomasia alinifundisha hivi. Barozi, jina lake la barozi waga linaishi hata akistaafu. Lakini barozi akishateuliwa na Mheshimiwa Rais, yeye na familia yake wanapopangiwa kwenda kwenye kituo cha kazi, wanapewa passport ya kidiplomasia. Kwa hiyo hata wakipita airport hawapiti kama watu wengine, wanapita wakiwa na kinga ya passport yao ya kidiplomasia. Hata wakienda kwenye ile nchi, kuna shule ambazo ni lazima wasome watoto wao. Hawatasoma kwenye kila shule tu, lakini pia kuna location, kuna mazingira ya kuishi ambayo ni tofauti. Lazima waishi kwenye posh areas, lazima waishi kwenye maeneo ambayo ni ya kibarozi. Kwa hiyo barozi hata mtoto wake akiwa njiani akakosea, hawezi akakamatwa na polisi kama raia mwingine atakavyokamatwa. Kwa nini? Huyu ni barozi, anamwakilisha rais wa nchi kwenye lile taifa. The same na makuhani. Makuhani, Mungu anapoiweka familia yenu kuwa ya kikuhani, maana yake mnamwakilisha Mungu hapa duniani. Maana yake kuna haki za kimsingi kabisa lazima muwe nazo. When I pray for you, waga siliombi pepo au mzimu wa kwenu. Niwaambie mzimu, can you come out? Mzimu, can you come out? Mzimu, can you come out? I use the word of authority. Natumia mamlaka in the mighty name of Jesus. Come out. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu najua namwakilisha Mungu duniani. Tunaenda mwezi wa 6. Kuna haki zako ngapi? Je, hizo haki umekuwa unaziomba kama muumini wa kawaida au umekuwa unaziomba ukisimamia nafasi ya kikuhani? Kwa kuna ambao wanatembelea mwamvuli wa familia za kikuhani na kuna ambao ni makuhani kwenye hizo familia. Biblia inazungumza kwa habari ya haki ya kina Haruni.
Ya kwamba vitu vilienda kuchukuliwa ambavyo vilikuwa ni haki yao wakapewa. Leo tunaenda kuitumia damu ya Yesu Kristo juu ya mnaotoka kwenye familia za kikuhani na juu ya watu ambao ndani yenu kuna ukuhani ambao Mungu ameuweka. Ni haki zenu ngapi mmezipoteza? Kwa leo tunapoenda kwa hakimu mkuu, tunaenda kutafuta haki. Ni haki ipi ambayo umeipoteza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu discuss na jirani yako, mwambie ni haki ngapi leo unaenda kutafuta, haki ngapi umezipoteza leo unaenda kuzitafuta. Unajua, I come to listen to me. Unajua hata kumwinulia Mungu ibada, hata kuomba pia waga ni mudi. Mudi ya mtu kuomba inategemea na njaa alionayo. Kama wewe haki unaoitafuta ni ununue tu paso ulizike nayo paso yako. Unasema mafuta haili sana, it's okay. Gereji haisumbui sana. Ni tofauti na mtu ambaye toka anakuwa anatamani na yeye nyumbani kwao siku moja la mafo ingie. Hawa njaa zao ni tofauti. Unanisikia baba? Nataka usiku wa leo kuwa na njaa. Mwambie jirani yako kuwa na mudi ya njaa. Mwambie kuwa na mudi ya njaa. Let me tell you something. Even as men of God, tukijaga kanisani, kuna njaa ukiikuta kwa watu, you will make sure that day unahudumu, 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 unahudumu. Lakini kuna namna ukikuta watu wameshiba. A week ago nilikuwa Kilimanjaro. Naingia tu wanapiga shangwe, yani unaona njaa walionayo, kelele tu. Nasema tu hallelujah, when it is your time, it is your time. Wamesharuka juu. Nikawaambia today I'm going to preach the gospel here. Bwana Yesu asifiwe. I preaching the gospel. Nilihubiri bila kumeza mate. Nilihubiri bila ni njaa. Auambii watu ongea jirani yako. Yani people, they are celebrating, they are receiving the gospel, they are receiving the miracles, they are receiving the grace with the mood they have. Sasa wewe tunakuja paka unaambiwa kanisani, hebu ongea jirani yako, bado tu. Let me tell you something. You know, mambo ya kiroho ni ya tofauti sana. I'm telling you, mambo ya kiroho ni ya tofauti. Like the way ukiwa una mood. Yaani nasemaga mimi naanzaga kina mama wakiwa na harusi, ona mood yao, waende saluni, wakae waweke foundation, wamalize waweke poda, mpaka uso unabadilika rangi. Hauwezi ukakaa kama hauna mood. Hauwezi kukaa kama una nini? Kama una nini? Kama hauna mood. Like us. Umefunga. Ukija kwenye ibada kuwa na mood. Bwana Yesu asifiwe. Mood ni kwa Kiswahili kizuri? Hamu. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mood. Bwana Yesu asifiwe. Njaa ulio nayo ndio kipimo cha haki yako unayoitafuta. Mwambie jirani yako, njaa ulio nayo. Rudia tena. Sasa mimi sizungumzii njaa ya chakula. Nazungumzia njaa ya kutaka haki yako. Nataka tukaite haki zetu leo. Are we in agreement? Una sasa ambavyo hata mood hauna. Nasema are we in agreement? Yes, pastor. Ni watu nyinyi. Nataka kelele leo. Are we in agreement? Sasa wale ambao wamekaa hivi ni maofisa wa wapi? Are we in agreement? Hivi wangapi wanaamini Mungu anapenda kelele?
Na kwa nini hapa Reality hatumpagi Mungu kelele? Yaani huko ofisini unasikia watu wana worship. Mpaka unaona anakuja kuwachungulia hapa dirishani. Yaani watu wana worship like praise and worship. Sasa ngapi mnamaliza? Let me tell you something. Ukitaka man of God, any man of God, this is a principle. I'll come to teach you one day. Elisha alikuwa hajiwezi. Mfalme anamfuata. Alikuwa si Josea yule, si nani. Anamfuata hajiwezi, lakini alimfuata akatengeneza mood. Mpaka Elisha akampa majibu. Elisha alikuwa hajiwezi, anaumwa. Alikuwa anaelekea kufa. Lakini yule mfalme alimfuata nabii, aka activating the prophetic mantle ya nabii. Unapokuja kanisani, hakikisha una activate serikali ya mbinguni ijue upo kwenye ibada and you have the need in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Unapokuja kwenye ibada, activate the atmosphere. Praise the Lord. Praise and worship, activate the atmosphere. Jua pastor akija hapa, niimbe nyimbo ipi na nyimbo ipi na nyimbo ipi. Listen to me. Mnaweza mkawa mna vessels ambazo ziko anointed, zina neema, lakini mkashindwa kuzitumia. Praise the Lord. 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 Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kanisani, make sure una activate your atmosphere. Don't worry about your neighbor. Kila mtu apambane na vurugu za mechi zake. Ukiona unakaa naye yeye waga achangamki, achana naye, shift to another seat. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, activate the atmosphere for your miracle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Listen, unapojiswitch kwamba I'm going to church, naenda kanisani, activate your mood. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama pole. Tunataka haki zetu leo. Wewe kama haki yako ni kisamvu na matembele, sawa. Ila kama wewe haki yako ni pork, sawa. Hallelujah. Nyosha mkono wako wa kulia. Funika macho yako. Tafakari ndani yako. Jitafakari kuanzia Januari mwezi wa kwanza up to now. Wengine katikati ya kutafakari haki yako kuna vurugu zitaanza kutokea. Wengine katikati ya kutafakari haki yako, Jesus, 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 Jesus. Wengine katikati ya kutafakari haki yako, this is between you and God. This is between you and King of the glory. Hii ni kati yako wewe na mfalme wa utukufu. Kwa habari ya haki yako, ni kati yako wewe na mfalme wa utukufu.
Tafakari haki yako, maana leo lazima haki yako irejeshwe. Tafakari haki yako, tafakari haki yako. Unaposema tafakari haki yako, tafakari unachostahili. Ni vingapi ambavyo vilitakiwa vipite kwenye mikono yako toka Januari? Ni vingapi ambavyo vilitakiwa vipite kwenye mikono yako toka Januari? Before I speak a word of prayer with you, kabla sijatamka neno pamoja na wewe la prayer, la maombi, ni vingapi vilipaswa vipitishwe kwako? Njaa yako inategemea na uhitaji ulio nao. Hebu leo badilika. Kuna umbali mrefu ambao unatakiwa uende, na mwezi wa 6 ni mwezi wako mzuri wa kuweka huo msingi wa umbali ambao unatakiwa uende. June, mwezi wa 6, ni mwezi ambao ukiwekea msingi vizuri, kuna msimu utapita. Njaa yako ni ipi? Ukiwa wewe si kuhani wa familia, ni lazima utakuwa unatokea familia yenye ukuhani. Maana Mungu alihakikisha kwenye kila familia lazima aweke wakina Haruni. Maana Mungu alijua napotaka niseme, napotaka niinuliwe ibada, napotaka nitengeneze mahusiano, lazima viwepo vyombo vyangu ambavyo nikivitazama hivyo vyombo, kuna ibada ambayo makuhani wataileta ni tofauti na ibada ambayo manabii wataileta. Kuna ibada ambayo makuhani wataitengeneza ni tofauti na ibada za kinabii na za kitume. Ndio maana Mungu alihakikisha kwenye kila nyumba, ndio maana Mungu alihakikisha kwenye kila familia anaweka makuhani watakaosimama mahali palipobomoka kwa ajili ya hizo familia. Na Mungu alihakikisha makuhani wanatembea katika haki zao za mahitaji yao na uhitaji wanaotaka. Shakarabasaka karabo shandaramasakabara rimanda ramasakabashakaradala. E Mungu liye hai katika jina la Yesu Kristo. E Mungu liye hai katika jina la Yesu Kristo. Nipo na watoto wako ambao ni makuhani, na nipo na wanaotokea familia za kikuhani. Mungu, tunauelekea mwezi wa 6. Riba zakaba, riba zakaba, riba zakaba, riba zakaba, riba zakaba, riba zakamandoro kori manshakaraba zakaya. Nyosha mkono wako kulia juu. Sema Baba, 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 wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu,
Wewe ni baba yangu, wewe ni baba, wewe ni baba yangu, wewe ni baba, yeah.
wewe ni Baba.
Wewe ni baba, wewe ni baba yangu, wewe ni baba, yeah, wewe ni baba, wewe ni baba yangu, wewe ni baba.
Sema wewe ni baba yangu.
Mbele ya uso wako na mbele ya madhabahu yako nimekukimbilia siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya damu ya rehema. Asante kwa ajili ya damu ya rehema. Nirehemu pale ambako njaa yangu ya rohoni haikufika kwenye kiwango ambacho ningeipata haki yangu. Mungu mkuu, duniani umeweka miguu yako, mbinguni kipo kiti chako. Ni kiti kilichojaa heri, lakini kiti kilichojaa hukumu. Na mimi nakikimbilia kiti hiko, nakikimbilia kiti hiko, nakikimbilia kiti hiko siku hii ya leo kwa ajili ya maandalizi ya mwezi wa sita, kwa ajili ya maandalizi ya mwezi wa sita, ninakikimbilia kiti chako cha rehema, ninakimbilia kiti chako cha masamaha. Katika damu ya Yesu Kristo, kila haki iliyopotea katika maisha yangu, kila haki iliyofutwa, iliyoondolewa, iliyokandamizwa katika maisha yangu, kwenye kila eneo liliyobeba uhitaji wangu, kwenye kila eneo liliyobeba uhitaji wangu, kila haki, kila haki, kila haki, kila haki niliyoipoteza, kila haki iliyoondoka kwenye maisha yangu, leo niko mbele ya uso wako, leo niko mbele ya uso wako. Ziko haki ambazo zilitakiwa ziwe kwangu toka mwezi wa kwanza mpaka siku hii ya leo, lakini kuna jambo kwenye ulimwengu wa roho liliyotendeka. Haki yangu, haki zangu zikageuzwa, haki zangu zikageuzwa. Lakini leo kwa damu ya rehema ninasihi kiti chako cha rehema kwa habari ya kila haki iliyohamishwa, iliyoibiwa, kila haki niliyodhulumiwa. Leo nakuja kwako Baba, hata kama kuna kila uhalali wa dhambi, uovu, makosa yaliyofanyika kwenye familia, lakini e Bwana, na usi uso wako unigeukie mtoto wako, nipate rehema, nipate masamaha kwa habari ya haki ninayoitafuta leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sijui ni kwa nini ndani ya moyo wangu Mungu ananiambia tu mkono wa kulia. Nyosha tu juu mkono wako wa kulia. Nyosha tu juu mkono wako wa kulia. Sema, e Bwana, ninabisha hodi langoni kwako, hata kama sistahili kufunguliwa mlango. Moyo wangu umejaa mateso, moyo wangu umejaa mateso, nafsi yangu imejaa kilio, nafsi yangu imejaa kuonewa, nafsi yangu imejaa kukandamizwa, nafsi yangu imejaa kusulutishwa, nafsi yangu imejaa maswali mengi ya kwamba mpaka lini hali ninazopitia zitaondoka, mpaka lini hali ninazopitia zitaweza kufutwa, mpaka lini machozi nilionayo yataweza kufutika. Moyo wangu na kilio, Moyo wangu una huzuni, moyo wangu una mahangaiko, lakini nakirejea kiti chako nikikusie Bwana juu ya haki nayoitafuta, juu ya haki nayoitafuta, juu ya haki nayoitafuta, kila kilichoinuka ambacho ni zuio katika haki ninayoitafuta, ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu wa haki, ziko njia zimefunga, ziko njia zimezuiliwa. Kuna vya kwangu havipitiki, kuna vya kwangu havipitishwi, kuna vya kwangu haviachiliwi kwa sababu ya haki kuzuiliwa, kwa sababu ya haki kukandamizwa, kwa sababu ya haki kuwekwa chini. Lakini leo Baba ninakusihi, lakini leo Baba ninakusihi, kama mwana mpotevu alivyotafakari akasema, dunia haiwezi ikaona haki yangu, wanaonizunguka hawawezi kuiona haki yangu, lakini ninaye Baba anayeiona haki yangu, atakayenionea huruma. Nami nakusihi Bwana, ikiwa baba yake na mwana mpotevu alimwonea huruma mwanaye, akampokea, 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 akamsamehe yote, akampa na mavazi mapya, akampa na chakula. Naomba ibada hii ya leo ikawe ishara, ibada ya leo ibebe ishara ya Mungu kunipokea juu ya haki nayotafuta, Mungu kunipokea juu ya haki nayoitafuta. Ibada ya leo ikawe ishara ya kurehemiwa, ikawe ishara ya kusamehewa, ikawe ishara ya kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila ibada za sanamu, ibada zenye uharibifu zilizoinuliwa leo zikajue ya kwamba ninaye Baba, leo zikajue ya kwamba ninaye Baba, leo zikajue ya kwamba ninaye Baba, leo zikatambue ya kwamba ninaye Baba kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Wakati naeleza kwa habari ya haki za makuhani, nilisema kuna watu wanatokea familia za kikuhani na kuna makuhani. Mungu ananiambia mwezi wa 6 kuna wale makuhani wa familia ambao wamewekwa pembeni kwenye vitu vingi sana, na giza lilihakikisha linawashughulikia ili njia zao zisifunguke. Hao ni makuhani, hao ni makuhani. Ili ombi tunaloenda kuomba, wewe uwe ni kuhani au uwe ni mwanamke ambaye tumbo lako limebeba makuhani, damu ya Yesu itaenda kupita, maana Bwana ana haja na makuhani. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, nirehemu niliposhindwa kuitambua nafasi yangu, niliposhindwa kutambua ya kwamba ndani yangu kuna ukuhani, na kwa kuwa kuna ukuhani kuna agano la Bwana. Nirehemu e Bwana, maana iko mianya niliyoifungua nikapitia mashambulizi kwa sababu ya ukuhani ulioko ndani yangu. Lakini leo Mungu wa haki, nimetambua ya kwamba kuhani ni mlinzi wa familia, kuhani ni mlinzi wa ofisi, kuhani ni mlinzi wa nyumba. Nimetambua ya kwamba kuna vitu ambavyo ni vya haki ya kikuhani ambavyo adui waganya masi akimshambulia kuhani. Na mimi leo kwa damu ya Yesu, Kila haki ya kikuhani, kila haki yenye ukuhani ndani, kila haki yenye ukuhani ndani, popote iliposhikiliwa, haki yangu ya ukuhani leo iachiliwe kwa damu ya Yesu. Makuhani wanaachiliwa sasa, makuhani wanaachiliwa sasa, makuhani wanaachiliwa sasa, makuhani wanaachiliwa sasa. Demand your right. Tafuta haki yako. Makuhani wanaachiliwa, makuhani wanaachiliwa, makuhani wanaachiliwa. Tarabashakarabata. Makuhani wanaachiliwa, makuhani wanaachiliwa, makuhani wanaachiliwa, makuhani wanaachiliwa, makuhani wanaachiliwa. Omba, omba, inua sauti yako. Ita baba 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 baba. Inua sauti yako, inua sauti yako. Mungu anatangaza ukombozi juu ya makuhani katikati ya kuomba kwao. Set them free, my Lord. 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 Mungu ananiambia kuna makuhani ambao ndani ya familia zao roho ya madeni inawatesa, na hiyo ni pigo kwenye uchumi. Kuna ujasiri ambao kuzimu wanataka uondoe ndani ya familia. Ninawaita hao makuhani ambao kwenye eneo la fedha wamekuwa wanapitia changamoto. Ninaita hao makuhani ambao kwenye eneo la uchumi wamekuwa wanapitia changamoto. Ninaita hao makuhani, roho za nyoka zinawaachia hao makuhani. Inua sauti yako, kuna kitu Mungu anakifanya juu ya hao makuhani. Cheki mikono yao. See what is happening now. See what is happening now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninaita hao makuhani, ninaita hao makuhani ambao kwenye mikono yao ya kulia kuna sumu ya nyoka, kuna sumu ya nyoka. Ninawaita mbele, ninawaita mbele. Kila kuhani aliyeshambuliwa, kila kuhani aliyeshambuliwa kwenye mkono wake, kila kuhani, kila kuhani, inua sauti yako. Kila kuhani aliyeshambuliwa, kila kuhani aliyeshambuliwa, kila kuhani, kila kuhani, ninaita makuhani, ninaita makuhani, ninaita makuhani, ninaita makuhani walioshambuliwa, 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 walioshambuliwa. Ninaita makuhani, ninaita makuhani walioshambuliwa kwenye mikono hiyo, ninaita hao makuhani. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Nimesema kila mtu anyoshe mkono wake wa kulia juu. Leteni mbele, leteni mbele. Nyosha mkono juu. Maombi mpaka kesho nitaendelea nayo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, ninasimama katika nafasi ya ukuhani. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, ninasimama katika nafasi yangu ya ukuhani. Nyosha mkono wako kulia juu. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, ninaiendea nafasi ya ukuhani. Yamkini sijawahi kuiendea na kutafuta haki inayonihusu, maana nikitoka mimi na walioko nyuma yangu na wao watatoka, nikivuka mimi na walioko nyuma yangu nao watavuka. Ee Mungu wa haki, sijawahi kuifuata haki yangu ya kikuhani kwa namna ambayo leo naifuata, leo naifuata. Nanyosha mkono wangu wa kulia, nanyosha mkono wangu wa kulia, maana vita kubwa kwa kila kuhani waga ni roho ya mauti, waga ni roho ya mauti. Ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, nyoka wa adhabu, nyoka wa adhabu, nyoka wa adhabu, nyoka wa adhabu, nyoka wa adhabu. Sema ewe nyoka, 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 nyoka wa adhabu, nyoka wa adhabu Ambaye aliachiliwa kwa kila ambaye ataokoka, kwa kila ambaye ataufuata msalaba, ambaye ndani yake ana ukuhani. Waliapa ya kwamba watawaadhibu, wataadhibu mikono yao, tena wakulia, tena wakulia, na unyosha juu mkono wangu wa kulia, kila adhabu iliyoachiliwa, kila adhabu iliyoachiliwa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, fuatilia adhabu iliyoachiliwa kwenye mkono wa kushoto. Kuna haki nimeipoteza, kuna haki nimeipoteza. Damu ya Yesu, fuatilia leo, damu ya Yesu. Nyosha mkono wako juu, mkono wa kulia nyosha juu, nyosha mkono wako wa kulia juu kabisa, wa kulia nyosha juu kabisa. Check it kule. See what is happening there. See what is happening. See what is happening. Bring them. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Asa tunaposema nyosha mikono yako kulia juu. Move around. Check your mikono. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Kuna watu watatu ulishawahi kuanguka ukateleza, na mkono wa kwanza kufika ulikuwa mkono wako wa kulia, na ulikwaruzika kwenye mkono wako wa kulia, na kuna blood zilitoka damu ndogo sana toka ulipopitia hiyo hali. Kuna nyoka aligonga muhuri kupitia hiyo instance. As I speak it right now, as I speak it right now, the Lord is telling me, huyo nyoka, yes, waletwe. Huyo nyoka ndo ambaye ameshikilia haki yako. Huyo nyoka ndo ambaye ameshikilia haki yako. Huyo nyoka ambaye ameshikilia haki yako. Bado wawili. Huyo nyoka ndo ameshikilia haki yako. Huyo nyoka ndo ambaye ameshikilia haki yako. Huyo nyoka ndo ambaye ameshikilia haki yako. Huyo nyoka ndo ambaye ameshikilia haki yako. In the mighty name of Jesus. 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 Tunaingia kwenye jaramba lingine. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Make sure unanyosha mkono wako wa kulia. I know the devil is a liar. Usikubali akwambie shusha huo mkono. Usikubali shetani akwambie shusha huo mkono. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, haki yangu iko wapi? Haki yangu iko wapi? Haki yangu iko wapi? Haki ambayo imefichwa katika ukuhani, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye huu mkono, ile haki ambayo imefichwa, ile haki ambayo imefichwa kwenye huu mkono, ile haki ambayo imefichwa, damu ya Yesu, fuatilia ile haki. Ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti uliyepandikishwa kwa sababu ya nafasi ya ukuhani, damu ya Yesu, fuatilia uhalali, damu ya rehema, fuatilia uhalali wa pando la mauti, kila pando la mauti liliyoachiliwa, kila pando la mauti liliyoachiliwa kwenye huu mkono wangu, kwenye huu mkono wangu. Enyi makuhani wa nyumba ya baba yangu, sema makuhani wa nyumba ya baba yangu, makuhani wa madhabahu ya miungu, makuhani wa madhabahu ya miungu, makuhani wa madhabahu ya miungu, kila haki ya kwangu mlioishika kwenye mkono wa kulia, kila haki ya kwangu, enyi makuhani wa madhabahu Ya miungu, kila haki mlioishika kwenye mkono wangu wa kulia, leo damu ya Yesu inapita. Ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, nyoka uliyekaa kwenye huu mkono, ewe nyoka unayezuia vitu kutokea katika wakati ulioamriwa, unayezuia vitu kutendeka kwenye wakati ulioamriwa, unayezuia vitu kutokea kwenye wakati ulioamriwa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, fuatilia kila kilichofungwa hakijatokea mwezi wa kwanza mpaka wa tano. Ewe mwezi wa sita, ewe mwezi wa sita, kila mashambulizi yaliyoandaliwa ili vitu vyangu visitokee kwa wakati mwezi wa sita, na viachiliwe leo, na viachiliwe leo, na viachiliwe leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu peleka neno la Bwana hapo, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Ni vingapi ambavyo vinazuiliwaga kwako havitokei kwa wakati uliokusudiwa? Ni vingapi kwako ambavyo vinazuiliwaga? Iko haki ya vitu kutokea katika wakati ulioamriwa, lakini waga havitokei katika wakati ulioamriwa. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Oroko zakabaya mandarabasakabata korimanda ramanda korabasakabata. Ninaona watu wawili, ninaona watu wawili wana majina ya bibi upande wa baba. Tuko kwenye madhabahu ya upande wa baba, na Mungu ananiambia hawa lazima waachiliwe, kwa sababu kilichowazuia, waliingizwa kwenye maagano, waliingizwa kwenye maagano ya kuwa wake za machifu, za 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 kuwa wake za machifu. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. My Lord, my Jesus, my Lord, my Jesus, my Lord, my Jesus, my Lord, my Jesus, my Lord, my Jesus. Sema kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Leta, leta, leta. Ni madhabahu za upande wa baba. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa kuwa baba yangu alipata kibali cha kutengenezewa ukuhani na Mungu aliye hai, na kwa kuwa ukuhani aliotengenezewa ulisababisha vitu vyake vikawa vinaenda, lakini kwa kuwa hakuwa na ulinzi wako Bwana, iko vita iliyoinuka, vita ambayo walisema huyu ndugu yetu kwa hakika yake, kwa hakika yake hakuna litakaloenda, yeye na uzao wake. E Mungu uliye hai, na mimi nimetambua leo, natokea familia ya kikuhani, natokea kwenye kiuno cha baba aliyekuwa kuhani, natokea kwenye nyumba iliyobeba ukuhani. Ziko ahadi zako na ziko haki zangu ambazo sijawahi pata kwa sababu ya neno lililoachiliwa. Kila walichotamka upande wa baba, sema wawe ni mashangazi, wawe ni mashangazi, wawe ni mashangazi, wawe ni mashangazi. Waliinua ibada zao za kuweka zuio kwa ajili yangu, ya kwamba mambo yangu yasiende, mambo ya nguvu yasinitokee. Mwezi wa sita ikawe ni tofauti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo hila zao, hizo hila zao, hizo hila zao zitoke, zitoke, Zitoke. Ondoa hizo hila sasa. Mwezi wa sita is your month. Mwezi wa sita ni mwezi wako. Ondoa hila za madhabahu ya upande wa baba. Ondoa hila za madhabahu ya upande wa baba. Wale wenye majina ya shangazi zao, wale wenye majina ya shangazi zao, damu ya Yesu inapita. Wale wenye majina ya shangazi zao, wale wenye majina ya shangazi zao, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Mwezi wa sita, raposakapata. Omba, inua sauti yako. Where is your voice? Inua sauti yako. Iko wapi sauti yako? Tafuta haki yako kutoka upande wa baba yako. Tafuta haki yako kutoka upande wa baba yako. Tengua hizo hila zilizowekwa from your father's side. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tafuta haki yako. Tafuta haki yako. Wakati uliokubalika ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa. Tafuta haki yako. Where is your right? Where is your right? Ni hila gani iliyoinuliwa upande wa madhabahu ya baba? Ni hila gani iliyopewa nguvu upande wa baba? Tafuta haki yako. Tengua, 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 tengua. In the mighty name of Jesus. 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 Wenye majina ya kina shangazi, waliotengenezwa na kina shangazi, waliopokelewa na kina shangazi, waliovalishwa nguo na kina shangazi, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Hii ni vita ya madhabahu, hii ni vita ya madhabahu, hii ni vita ya madhabahu. Kwa habari ya mwezi wa sita, upande wa baba yako, ikarabasakaba, korobosakaba, korabasakaba, korabasakaba, rabosaka, rabashaka, robobobo. Jesus, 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 the Son of living God, the Son of living God, the Son of living God, the Son of living God. Have your way, have your way, have your way, have your way. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Are we in agreement? Are we in agreement? Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nimenyosha mkono wangu wa kulia juu. Kila tone la damu iliyomwagika upande wa baba yangu, tone ambalo limefanyika kuwa fimbo ya kuteketeza umiliki, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, ile fimbo walioinua, ile fimbo walioinua na wakatamka ya kwamba yafaa siku zetu zisibebe matokeo, matokeo, matokeo. Na kwa kuwa siku zina nguvu, nasema na siku za nusu mwaka, nasema na siku za mwezi wa sita, kila fimbo ya udhalimu, kila fimbo ya udhalimu iliyoinuliwa kinyume na siku zilizoko mbele yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, pangua udhalimu wao, pangua fimbo zao ambazo wameziachilia kuwa ni adhabu ya kunikandamiza, Kuwa ni adhabu za kunishikilia ili matokeo yasiweze kutokea, ili matokeo yasiweze kutokea. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, ipeleke damu, ipeleke damu juu ya matokeo yanapozuiliwa, ipeleke damu juu ya matokeo yanapozuiliwa. We want the month of June to be the month whereby tunataka mwezi wa sita tushike matokeo yetu, tushike matokeo yetu. Tunataka mwezi wa sita tushike matokeo yetu, tushike matokeo yetu. Karabasakabara korabasaka mandara, kwa damu ya Yesu matokeo yaachiliwe. Tunataka mwezi wa sita tukamate matokeo yetu, tushike matokeo yetu, tutembee katika agano. Ramasakabara, ramasakabara, ramasakabara. Father, I pray today in the mighty name of Jesus. Mwezi wa sita matokeo yangu yaachiliwe, yaachiliwe. Madhabahu ya upande wa baba wasiachia madaraba, madhabahu ya upande wa baba waachie matokeo, waachie matokeo. Karamasata, kuna watu wanatokea kwenye uchifu hapa. Madhabahu za kichifu zinapigwa, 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 za kichifu zinapigwa, madhabahu zinapigwa, madhabahu zinashambuliwa. Karamashakataya, hayo matokeo yako tunayataka, hayo matokeo yako tunayataka, hayo matokeo yako tunayataka. Where is your results? Matokeo kwa habari ya tumbo la uzazi, matokeo kwa habari ya uzao, matokeo kwa habari ya kazi, matokeo kwa habari ya ajira, kwa habari ya biashara, kwa habari ya kazi, kwa habari ya kuinuliwa, kwa habari ya jina lako kupandishwa kwenye kiwango kingine. Karabashakata, where is your level? Where is your level? Kiwango chako kiko wapi? Kimezuiliwa wapi? Baba, popote kiwango changu kilipozuiliwa, mwezi wa sita ikawe ni tofauti. Ramasakamanda koramashakata keramasakapa rapapapapapa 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 rababababa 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 rababababa. I need your answer. I need your answer. Matokeo yako yako wapi? Matokeo yako yako wapi? Mwezi wa sita yako wapi matokeo yako? Mwezi wa sita yako wapi matokeo yako? Kilio cha mwenye haki ni majira kama haya, furaha yake ni asubuhi. Where is your good morning? Where is your good morning? Popote unaponitazama live, my prayer is very simple. Where is your right? Haki yako iko wapi kwa ajili ya msimu tunaoendea? Haki yako iko wapi kwa ajili ya mwezi wa sita? Haki yako iko wapi? Huu ni mwezi wa kuweka msingi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wherever you are, either you are at home, receive the power, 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 power of deliverance with the voice of your freedom. This is your voice of your freedom. Hii ni sauti ya uhuru wako. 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 Karabashakata. In the mighty name of Jesus. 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 Wherever you are, wapi haki yako imeondolewa? Wapi haki yako imepotezwa? Naitaka haki yako. Naitaka haki yako. Naitaka haki yako. Naitaka haki yako. Mungu anaitaka haki yako iweze kurejeshwa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako kulia juu. Tulia kimya.
Nyosha mkono wako kulia juu. The Lord is telling me, kuna watu haki zao za kikuhani upande wa baba zilihamishiwa kwa wengine ndani ya familia kwa sababu ya chuki. Na Mungu ananiambia hawa watu wako hapa na ndani yao hata muda huu wana uchungu sana. Na hawa watu, kitu cha pili kikubwa zaidi, wamebeba shauri la Mungu aliye hai. Mungu ananiambia hawa ni watu ambao ndani yao haukosi huduma ya kinabii. Ndani yao haukosi huduma ya kinabii. Ndani yao haukosi huduma ya ualimu katika neno, na ahadi zao ziko katika neno la Mungu. Lakini kuna namna macho yao yamezibwa ili hata neno la Mungu wasiweze kulisoma. Maana wanajua kabisa wakilisoma neno, maana wanajua kabisa wakilisoma neno watakutana na ahadi kwa ajili ya haki zao. Ninawaita walimu wa neno, walimu wa neno, walimu wa neno la Mungu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Haki zao, haki zao, haki zao, haki, haki, haki. Hao walimu wa neno la Mungu, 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 walimu wa neno la Mungu. Naita walimu wa neno, walimu wa neno la Mungu, walimu wa neno la Mungu. Nawaita walimu wa neno la Mungu, ambao neno la Mungu kwao ndio limebeba uchumi wao, limebeba ndoa, limebeba uzao, limebeba biashara. In the mighty name of Jesus, walimu wa neno la Mungu. Ewe madhabahu ya upande wa baba, waga hamruhusu waliobeba shauri la Mungu kustawi. Waga hamruhusu waliobeba shauri la Mungu kustawi. Ninaita wale mitume waliopewa neema ya kutengeneza vitu na vikawa, waliopewa neema ya kutengeneza vitu na vikawa. Ninawaita wale mitume, wale mitume, wale mitume, wale mitume, wale mitume, wale mitume. Nawaita wale mitume, ninawaita wale mitume, ninawaita wale mitume. Na kuna watu ambao katika madhabahu ya kwenu kuna madhabahu ya Kiislamu na madhabahu ya Kikristo. Vita ulionayo ni kwa sababu ya hiyo madhabahu ya Kikristo. Vita ulionayo ni kwa sababu ya madhabahu ya Kikristo. I set you free today. Ninakuweka huru, na kuweka huru, ninakuweka huru, na kuweka huru. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name, in the mighty name, in the mighty name of Jesus. Ninaita wale ambao madhabahu ya upande wa baba imeondoa signal yako ya ibada, imeondoa signal yako ya ushirikiano na Roho Mtakatifu, imeondoa signal ya ibada. Leo ukijaribu kutafuta connection yako ya ibada huipati. Ukijaribu kutafuta connection yako ya ibada huipati. Ukijaribu kutafuta connection yako ya ibada huipati. Hiyo ni madhabahu ya upande wa baba. Haitaki umwinulie Mungu wako ibada. Vyombo vya ibada viachiliwe na madhabahu ya upande wa baba, maana mwezi wa sita ni mwezi wao, ni mwezi wao. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Sema kwa damu ya Yesu. Ni kipi ambacho kimefichika? Speak with authority.
Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Ni kipi kilichofichika miaka na miaka kwenye madhabahu ya upande wa baba yangu ambayo hairuhusu waliobeba nuru kustawi, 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 kustawi. Damu ya Yesu ishughulike leo, ishughulike leo, ishughulike leo, ishughulike leo. Na hii madhabahu ya upande wa baba hii ambayo hairuhusu wenye nuru kustawi, wenye nuru kustawi, wenye nuru kuvuka. Leo tuachiliwe wenye nuru zetu, leo tuachiliwe wenye mwangaza wetu. Mwezi wa sita, nuru ikangaze, nuru ikangaze kwa damu ya Yesu. Chukua sadaka yako. Kama una bahasha, omba bahasha. Leo tumegusa vitu very sensitive na hatujavimaliza. Kwa hiyo nitakwambia tu very simple prayer but very powerful. Ndio kitu ambacho unakihitaji after this prayer ni ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumeshughulika na madhabahu ya upande wa baba. Kesho tunaendelea na prayer point hizi hizi, tukishughulika na madhabahu ya upande wa baba ambayo imevutana na madhabahu ya upande wa mama. Bwana Yesu asifiwe. And then kesho ndio nitadeclare juu ya haki ambazo ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwambie jirani yako leo hatujamaliza hapa. Mwambie deliverance hii inaendelea kesho. Mgeukie kabisa, mwambie hili ni tangazo usije ukasahau. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie pasteli hajamaliza leo. Kuna madhabahu za upande wa mama na upande wa baba, lakini kuna common case. Kuna matatizo ambayo ni yanafanana, yako upande wa baba na yako upande wa manake, kuna kitu ambacho kilivutana alafu kikapoteza haki yako. Sawa jameni? Kwa kesho I'll teach you for 20 minutes and then 40 minutes tutaingia kwenye prayers. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hatu conclude haya maombi, tuta conclude kesho. Amen. Nyosha mkono wako juu. I speak protection. I speak protection. I speak protection in the mighty name of Jesus. I speak ulinzi wa Mungu juu yako. Malipizi na visasi visikufuate. Malipizi na visasi visikufuate. I speak protection. I speak protection. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ulinzi wa Mungu uende pamoja na wewe. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.